Wallahi. Yaani kwa nkusubiria wewe, mbona utokei? Huyu mjomba Kibinyiko kaenda wapi, katokea wapi? Mbona shule hii saa 11 sasa hivi kasoro, wewe hujarudi? Vipi uko shuleni kwema?
Mjomba, njaa inauma bwana.
Allah. Sawa, najua njaa inauma, umeshinda shuleni bila kula chochote, lakini vipi? Uko shuleni kwani hamjala hata uji?
Umenipa hela hiyo?
Ni kweli sijakupa hela, maisha magumu, unajua? Kunitafuta hela ni kazi ngumu kweli, unajua hapa mjini kila kitu kimbarua. Na mimi nishazoea kazi laini laini za kuuza kahawa kasusu mjalado. Wateja sasa hivi hakuna, mvua inanyesha. Wewe bandike maharage hapo, mimi naenda kufuata mchele kule magari saba. Bandike maharage, umeelewa? Na akikuiva maharage, ufuate kitunguu kwa njomba Kimbwana pale. Umeelewa? Afu yaonge vizuri. Usiku nakula ubwabwa na nini?
Ah, bwana.
Sasa unataka kunila mie? Sasa jana mama nikufanyie nini mie? Unatoka shule wewe. Ni watoto siku hizi mbona mnandeka sana nyie? Eh? Miezi za kunasoma mie nilikuwa nakuja na shamba na lima. Umeelewa? Sasa sikiliza nikwambie. Hapo hamna chakula. Umeelewa mjomba? Hamna chakula? Hauna nini? Mimi mwenyewe sijampika hapa ndani. Hapa ndani peupe.
Ndio kauze bwana.
Ah, sasa sikiliza vizuri nikupe maagizo. Umeelewa? Umerudi shule upo kubadilisha tu. Na usiende kucheza. Umeelewa? Ubadilishe nguo, ubandike maharage. Nini? Ala, unafanya mimi. Mwalimu anakufundisha hivyo eh? Mimi nani ya? Mimi
Nipa tu mikazi mikazi bwana.
Kona nipanda kichwani eh? Wewe unanipanda kichwani? Kwa Kibinyiko unasoma kwa shule na kupa kiburi hao watoto wenzao eh? Kibinyiko uwe na adabu, ukibandika maharage mimi naenda kupata mchele kule magari saba haraka. Umeelewa?
Ah, bwana wewe.
Na nkute hapo maharage hajakuiva. Utaenda shule hivyo hivyo kakinga we. Kinga we. Mimi mjomba ni mama. Na kufundisha adabu, siku nyingine ukienda kulewa wewe uende usiaibike. Uje kupika, uje kuosha vyombo, uje kufua mwenyewe. Mama yako alikabidhi mimi kwa sababu ninajua kulea vizuri. Allah, kuna mwenyewe. Ubandike maharage ya kuive,